Naitwa Gabriel Masunga Nyasiru. Maarufu Gebo, ni afisa habari wa klabu ya Geita Gold. Mimi niseme tu kidogo kwamba kwa dhati ya moyo wangu na kwa niaba ya viongozi na wanageita kwa ujumla, tunawaheshimu sana Mbeya City. Sana. Yaani tunawaheshimu sana kwa rekodi zao Mbeya, kwa heshima yao, kwa brandi yao, kwa wanavyopendwa Mbeya, tunawaheshimu kwa hilo. Lakini football haina cha jinsi ambavyo unapendwa, the way ulivyo na mashabiki wengi, unaweza ukaadhibiwa na mtu yoyote, no matter uko nyumbani au away, ili mradi timu imefanya maandalizi ya kutosha. Na ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi niko hapa asio kupiga porojo, ni kwamba sisi kwa upande wetu kama Geita Gold tumefanya maandalizi ya kutosha kama viongozi na tumesafiri wote. Tunaye meya, tunaye DC, tuna viongozi wote wa kamati ya utendaji, tunao mashabiki zaidi ya basi moja na kosta moja na wameshaingia mjini. Kwa hiyo tunawaomba wana Mbeya washuke kwa wingi, na mimi nitumie nafasi hii kuwahamasisha wana Mbeya washuke kwa wingi, kwa sababu Geita tupo kwa wingi. Tumetembea zaidi ya kilomita 1300, hatujaja kutalii. Kama ni kutalii tusingekuja kuangalia mashamba ya mpunga, sisi tuna migodi. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya kazi na tumezamilia, na nafasi hii ya kucheza playoff hatujaipata kwa bahati mbaya. Tumepambana na kwa ubora wa kikosi chetu tumeipata hii nafasi. Na advantage ambayo wako nayo kimatokeo ni kwamba Mbeya City tayari ameshaweka mguu au kubaki kwenye ligi. Tunalijua hilo kama viongozi, wanalijua hilo wachezaji, benchi la ufundi wanalifahamu hilo. Na sisi tumekuja kujilipua. Tumekuja kujilipua kuhakikisha kwamba Yes, yani kesho afe kipa afe beki kesho.
Nataka mfe kabisa.
Sorry. Kwamba kwa matokeo yale sisi Geita Gold tuko nje. Tunalitambua hilo. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaweka uwanja uwe level. Tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mapema. Na Mungu akitusaidia biashara kama wanavyosema tutaimaliza first half. Na Mbeya City akikubali kutanguliwa kupata goli, wajue kabisa waelekee kule Mbarali kulima mashamba. Biashara ya mpira itakuwa imeisha kwa hapa mjini. Kwanza ni masikitiko makubwa kwa mtu wa football kuzungumza habari ya uwanja kwenye soka ya nchi. Swala la uwanja ni tatizo la kitaifa, sio Geita. Na Mbeya wanaweza wakajivunia kuwa na uwanja kwa sababu ya miundombinu ambayo imeachwa na watu watano huko, wala sio Mbeya City. Kwa hiyo ni advantage ambayo waliipata kwamba serikali iliwekeza mapema hapa, na sisi kwetu kwa sababu miji yetu ni michanga, ndo tumepata mkoa mwaka 2012, huwezi kutulaumu. Kuna watu hawana uwanja kabisa. Sisi ule ni uwanja wa shule. Kwa hiyo TFF walilizika kwamba uwanja unakidhi vigezo. Tunacheza pale, mpira umepigwa vizuri. Wasisingizie. Hivi unaweza ukakompea na uwanja wa Mkwakwani? Yaani unazungumza uwanja wa Nyankumbu haufai kuchezewa ligi daraja la kwanza, unakompea na uwanja wa Mkwakwani? Si wote tunatembea, labda kama wanabakia Mbeya wasafiri. Mimi tumecheza Mkwakwani pale na Sahare, uwanja mbovu yani si kuuona. Leo unazungumza Nyankumbu Girls au kwa sababu ni wa shule, kwa sababu na fence ile ya zile nyavu zile. Tuzungumze kwa maana ya pitch.